Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tutakuletea somo linahusu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake kibiblia? Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili mwanadamu apate kuishi kwa hizo na kumwokoa yeye na wengine. Usidharau ndoto. Wengi wamedharau ndoto, hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Ndoto Mungu anakuonya mambo yale yatakayokupata baadaye, ili Mungu apate kukuokoa wewe na wengine, apate kuokoa wewe na uombee na wengine. Leo tunajifunza somo linalohusu ndoto. Ukimuona ndoto, ukiota ndoto na umeona farasi au unaona farasi, maana yake nini kibiblia? Mungu anakutazamisha mambo yaliyo tayari kuipata dunia, mambo ya nyakati za mwisho, vita na misukosuko iliyoko duniani inakuja. Uombe, jiweke tayari, maana ujio na utayari wa Mwenyezi Mungu kutimiliza yale yote aliyosema yatatimizwa nyakati za mwisho. Anakujulisha ndiyo sasa umemwona farasi, unaota ndoto umeona farasi au farasi na mpanda farasi yake. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 6 kuanzia ule mstari wa kwanza, Biblia inasemaje? 6 kuanzia ule mstari wa kwanza, Biblia inasemaje? Kisha nikaona hapo mwanakondoo. Mwanakondoo kwenye Biblia anajulikana, anajulishwa ni Yesu mwenyewe. Mwanakondoo alipofungua moja ya zile muhuri saba, nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kwa sauti ya ngurumo, njoo. Anamwambia Mtume Yohana wakati anaonyeshwa, anaota. Nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta, akapewa taji, naye akatoka hali akishinda, tena apate kushinda. Ukiona mshindi, mtu anayepanda farasi mweupe anapanda gari la amani, gari la ushindi, gari la amani, gari la ushindi, na ni gari la kivita, lakini linahusu uweza wa amani, mweza wa amani na Bwana wa amani na mfalme wa wafalme ni Yesu. Na alipoifungua muhuri wa pili, na nikasikia yule mwenye uhai wa pili akisema njoo. Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Farasi wa rangi gani? Nyekundu. Akapewa upanga mkubwa ili aiondoe amani duniani. Unajulishwa ujio magari ya kivita na nyakati za vita za mwisho wa dunia ambazo Mwenyezi Mungu amezipitisha. Omba, kaa tayari, ujio wa Mwenyezi Mungu umefika, unafika. Alichokuahidi, alichoahidi wanadamu duniani, amekuonyesha wewe, amekufunulia wewe, anatimiza, atatimiza. Umeona farasi na mpanda farasi, farasi mwekundu tumetoka. Na alipoifungua muhuri wa tatu, nikasikia yule mwenye uhai wa tatu akisema njoo. Nikaona natazama farasi mweusi, na yeye aliyempanda ana mizani mikononi mwake, mizani ambayo unaijua wewe, umezoea kuona. Nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wanne ikisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia, wala usiazuru mafuta na divai. Malaika anaonyesha farasi mweusi. Unaingia kipindi cha misukosuko ya dunia ambayo watu watakuwa wakiishi kibaba kwa mizani, kibaba cha, anasema nikasikia kama sauti ikisema kibaba cha ngano kwa nusu rupia na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia. Watu kuishi maisha ya kupima pima. Ulizoea kununua kitu kinye ujazo fulani, sasa unatoka dukani au unaenda dukani umeshika vitu huku na huku, unaingia kisimu Mungu, msimu Mungu aliyeuamuru unapitia hicho, usisikitike, lakini Mungu mambo yameamuru yote, utapita salama. Amesema nami nitakupitisha salama katika ile saa iliyo tayari kwa ajili ya wote kuwajaribu wanaokati katika dunia, wanatumainia mali zao, pesa zao, au akili zao, fahamu zao, elimu zao. Anakuambia kibaba cha ngano kwa nusu rupia na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia. Malaika na ni farasi mweusi, umemuona, ni magari ya kivita au ni vita ambavyo Mwenyezi Mungu amevishusha duniani. Na alipoifungua muhuri wa nne, nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa nne ikisema njoo. Nikaona anatazama farasi wa rangi ya kijivujivu, yeye aliyempanda jina lake ni Mauti na Kuzimu akafuatana naye, nao wakapewa mamlaka juu ya roho ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Unaona watu wanakufa kwa njaa, maradhi, magonjwa, nini. Ni huyu malaika wa kijivujivu. Ni mambo yaliyoamriwa na Mwenyezi Mungu. Haya yote Mungu anafanya utisho ili watu japokuwa watarudi kwa Mwenyezi Mungu, kwamba tuanze kutubu, turudi kwa Mwenyezi Mungu, tukae na Mwenyezi Mungu vizuri. Maana ile hali nyakati zile alizozitaja anarudi kweli. Watu waliozoea kusema Yesu tulisikia, oh Yesu atarudi, atarudi. Hata Yesu wanafanya mizaa, wanafanya mchezo tu, wanasema Yesu alisema atarudi, atarudi. Oh, mpaka leo ametoa ahadi hajarudi, atarudi, atakukuta hapo hapo. Atakukuta hapo hapo. Unadharau ikiwa unaendesha gari, utashangaa wenzio wamechomoka kwenye gari na gari linaenda peke yake. Sijui utasema nini. Utashangaa unapanda kwenye ndege, rubani ameokoka, amemkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi maisha, anachomoka kwenye ndege, ndege inaenda peke yake.
Kwa sababu ujio wa Yesu anasema malaika watatumwa kuwakusanya wateule popote walipo. Upo kwenye meli, meli inaenda, dereva au nahodha wa meli hayupo. Kwa hiyo siku hiyo inatisha kama nini. Usifanyie mzaha kusema Yesu alisema atarudi, atarudi, alitoa ahadi zake, atarudi, atarudi. Unasema kama siasa siasa. Na alipoifungua muhuri hiyo, sikiliza, nimekwambia Mungu anakupenda bado, hujachelewa bado. Ukimkiri Yesu kinywa chako Bwana ni Mwokozi, bali utaokoka na roho za mizaa. Na Mungu anakutazamisha ili uombe, ili ukae vizuri na Mwenyezi Mungu, na uwaombee na wengine, uwaambie juu ya ujio wa Yesu na magari ya kivita uliyoyaona na hao farasi uliyoyaona. Mungu amekusudia, anafanya na atafanya. Asante kwa kunisikiza hata tutakapoonana tena wakati mwingine. Usiache kusubscribe kwenye alama ya kengele kwenye simu yako, ili mambo Mungu anakupasha tupate kushirikiana, ili dunia ipate kuwa salama, tupate kujua ujio wa Mwenyezi Mungu, sio wa mzaa. Alisema atakuja, ni kweli atakuja. Uwe na wakati mwema. Amen.